Bana, tuungane na Wastara Msesi ambaye yupo Ilala pale Boma aweze kutujuza hasa mazingira namna ambavyo yalivyo kutokea hapo. Wastara, habari ya muda huu?
Habari ya muda huu ni njema Kasuga, habari ya Kipenga Xtra.
Bana, sisi hapa tupo vizuri kabisa. Watu wameshaanza kuuliza au mashabiki wa Yanga nje wameitwa na nani, wamekuja na nani? Hapo kwanza mazingira ya nje yakoje, Wastara, kabla ya kutupa picha kubwa namna ambavyo jambo linakwenda hapo?
Na mazingira ya nje ya ofisi za bodi ya ligi kama inavyofahamika ni inapakana na soko la Ilala, na hapa pia kuna kituo kipya cha mwendokasi ambacho kinajengwa, na hivi ambavyo tunazungumza na wewe Ibra Kasuga, mashabiki wa Yanga zaidi ya 100 wako katika hiki kituo cha mwendokasi hapa juu, wanaendelea kupiga vigoma vyao kuweza kuchangiza, kwa maana hawachezi mchezo huu hapo wa dabi ya Kariakoo uliopangwa kuchezwa Juni 15, 2025. Wako mashabiki wengi na ngoma zao wanapiga, wengine wamekaa pembeni wanafanya mahojiano na waandishi wa habari, wengine wamekaa wanawashangaa wale ambao wanacheza. Ndivyo ambavyo picha na taswira ya nje hapa ya hile jengo la NSSF ambapo ndipo ofisi za bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB zipo.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga walikuwepo hapo ambao wanaimba ni wanaimba hatuchezi.
Wanaimba hatuchezi, wanaimba kivumbi na jasho, wanaimba nyimbo mbalimbali wakiwa na, ukitazama nyuso zao unaona ni kama watu wenye bashasha na furaha. Na wanaimba nyimbo zao wenyewe ambazo huwa wanaimba kila siku sehemu za mechi na sehemu mbalimbali ambazo wanapokuwa na furaha, hamasa na kila kitu, ndicho kitu ambacho huwa kinaendelea. Wanaimba wakichoka, wanafanya interviews. Kuna vyombo mbalimbali vya habari zikiwemo online media ambazo ziko hapa na wao ndio wapo watu wanaendelea pia kufanya hizo hamasa zao. Pengine sijui unaweza kusema wanawasubiri viongozi wao ambao wameingia hapo katika ukumbi wa mikutano wa bodi ya ligi kuweza kuitikia wito wa bodi ya ligi kwa kile ambacho wamewaitia asubuhi hii hapa ya leo, kwa maana ya Juni 9, Jumatatu 2025.
Labda na Wastara, kwa minong'ono namna ambavyo mazingira yalivyo tangu asubuhi wakati viongozi wanaingia mpaka hivi sasa, jambo gani hasa ambalo labda inaaminika linajadiliwa, kwa sababu awali viongozi wa Young Africans walisema kwamba wao wameitwa tu, hawajui wameitiwa nini?
Na Kasuga, hapo ndani ya ukumbi wa bodi ya ligi wako viongozi mbalimbali. Kwa upande wa bodi ya ligi yupo mwenyekiti Steven Mguto ameingia kama ambavyo mmeona baadhi ya picha katika mitandao ya kijamii, lakini makamu mwenyekiti Nasoro Idrisa, CEO Almas Kasongo, mjumbe wa bodi ya ligi kwa maana ya Heri Misinga, huyu ni mwenyekiti wa klabu ya soka KMC. Na kwa upande wa Young Africans alikuwepo ama ameingia kwenye kikao hiki Arafat Haji, makamu mwenyekiti ama rais wa klabu ya soka Young Africans, yuko CEO Ande Msine, mjumbe Alex Ngai, lakini meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Young Africans kwa maana ya Ali Shabani Kamwe. Kwa upande wa bodi ya ligi wenyewe wamesema hawatazungumza kitu chochote, wanaenda kwenye kikao, ila wametuambia wanahabari mara kikao kitakapoisha watatuita katika ukumbi huu wa mikutano kuweza kutubrief nini ambacho wamekizungumza kwa kile ambacho kilichopo. Lakini kwa upande wa kikosi cha Young Africans kupitia kwa mjumbe Alex Ngai amesema wao wameitikia wito wa bodi ya ligi ambao kwenye wito wao haukuainisha wameitwa kuja kuzungumza kitu gani, lakini wao wameitikia wito kwa kuwa bodi ya ligi ni viongozi na wameenda. Na wanahabari tukataka kujua wakati mnaenda kwenye wito vipi, leo ni Jumatatu na zimesalia siku 6 kuelekea katika dabi ya Kariakoo, akasema kwa maana hawachezi. Ndicho hicho ambacho walizungumza kabla ya kuingia katika ukumbi huu wa mikutano, na ambapo majira ya saa 3 ile, lakini mpaka hivi sasa saa 6 bado hawajatoka. Na sisi wanahabari tuko hapa nje, mashabiki wa Yanga wanaendelea kuanikiza, wapita njia wanasimama kutazama hiki ambacho kiko hapa nje ya jengo hili hapa kwenye ofisi za bodi ya ligi, sababu ni kitu kigeni unaweza kusema ambacho hakijazoeleka kwa hali ilivyo.
Hapa akijazoleka
Siku kama za hivi kuna pilika tu za wapita njia na wafanyabiashara wa soko hili hapa la Ilala, lakini hivi sasa nje hapa kuna kituo, kwa hiyo mashabiki wa Yanga wako wanaanikiza na kucheza ngoma zao ambazo wanazipiga.
kuna kituo Na Wastara, hapo kuna shabiki yote wa Yanga hususan wale wa influencers ambao unamuona karibu, na kama yupo karibu ambaye unaweza ukaongea naye, ningependa umuulize swali la kwamba wameenda kwa msukumo wao binafsi au waliitwa, waliambiwa waje.
Kasuga, Nilisogea mbali kidogo kuweza kuwepa haya makelele ili kusikia vizuri, lakini kwa kuwa unahitaji kusikia kutoka kwa mashabiki kwa kile ambacho wamekipata hapa, na sina budi kuwapata na kuwauliza kwa kile ambacho wamekuja nacho hapa katika siku hii hapa ya leo. Na wako mashabiki mbalimbali, lakini
Tumpate walau mmoja tu atuambie ujio wake hapo ni aliamka kwa utashi wake asubuhi au kulikuwa kuna agizo la kufika?
yuko hapa Godi Yanga, nimemkaribia na pengine tumsikie kwa upande wake.
Godi, yes.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Hadi mchana.
Mchana huu mambo yashakuwa mengi.
Mambo yashakuwa mengi. Na unashika hivi sasa mubashara kupitia
Nashukuru sana Kipenga Xtra wa Ibra Kamsuga hapo studio habari za sasa hivi jamani.
Eh bana, tupo vizuri Godi.
miongoni mwa vitu ambavyo wanataka kujua kutoka kwenu, hasa mmekuja mmeitwa ama mmekuja wenyewe kwa upande wenu?
Wanaitwa viongozi wa Yanga na sisi tukapata taarifa kwamba viongozi wa Yanga wameitwa. Kama utaratibu ulivyokuwa mwanzo, tukaamua kuja kuwasindikiza viongozi wetu na kuwakumbusha. Ukumbusho unakuwa mwenye kuamini. Viongozi wa Yanga tunawakumbusha majukumu yao. Tumesema mechi ya kucheza kwa sababu tunataka kurekebisha mpira wa Tanzania, tunataka kurekebisha bodi ya ligi namna gani wanapaswa kuendesha mpira kwa kupata sheria na kanuni. Sheria na kanuni lazima zifuatwe. Kama kuna mtu alicheza, yani hata leo unaweza ukaona tumekuja Yanga, lakini tupo Yanga kwa ajili ya kutetea vilabu vyote. Tunamtetea Simba, tunamtetea Namungo, tunamtetea Azam na vilabu vingine kote na wengine. Kwa nini tunawatetea? Tunawatetea kwa sababu siku nyingine ikitokea shida ya namna hii, sheria na kanuni za mpira wa miguu zifanye kazi yake. Simba kafanyiwa vurugu, hajafanya mazoezi kwenye uwanja ambao anatakiwa kikanuni afanye mazoezi. Tunamtetea aliyekufanyia huo uhuni ni nani, ili sheria na kanuni zipate nini mkondo wake.
Godi, umesema mmekuja hapa kutoa ukumbusho kwa viongozi. Ukumbusho huu ni kwa viongozi wa Yanga ama ni viongozi wasimamizi wa bodi ya ligi?
Sisi tumekuja kuwakumbusha viongozi wetu hapa bodi ya ligi pia tutaji hapa. Leo tumekuja kwa sababu viongozi wa Yanga wako hapa, ndio tumekuja kuwakumbusha viongozi wetu wa Yanga. Inatakiwa msimamie kile ambacho wanachama na mashabiki wa Yanga wanakipenda na wanakihitaji.
Yes, Wastara.
Sisi tunachohitaji mpira uchezwe, lakini kwa sheria na kanuni, sio tu mpira uchezwe ili mradi mtu anaahirisha mechi, tumejiandaa, tumelipa gharama, watu wamefanya kila kitu, kamati za ufundi zimefanya kazi yake vizuri, mtu ana chuma za kutosha, anakuja mtu mmoja tu anaahirisha mechi kiuhuni, hakuna mtu yeyote anachukuliwa hatua.
Yes.
Tumekuja kuwakumbusha viongozi wa Yanga waende ndani wakaseme kitu kimoja tu, mechi namba 184 haiko na haitochezwa.
Na kwa nini isitokee pengine viongozi wameenda kuitikia wito, pengine kuzungumza na kukubaliana na kurekebisha yale ambayo mnayaona hayako sawa?
Wastara, Wastara, Wastara. Wastara, Wastara.
Kama wakikubaliana, kwa nini machi isitokee?
Kukubaliana maana yake ni busara, kisha tunahitaji busara.
Sorry, you can't talk on the phone for 1 minute.
Yes bana, kidogo vitu vimeingiliana hapo, lakini alikuwa ni Wastara akizungumza na mashabiki wa Young Africans. Na Godi ni mwenyekiti wa kundi la Yanga Influencers, moja kati ya kundi ambalo huwa lina push ajenda mbalimbali za Young Africans na mambo mengine mengi zaidi. Na swali ambalo tulikuwa tumeuliza hapo, wameamka tu wenyewe au waliitwa? Na unasikia hapo Godi anasema walivyosikia viongozi wao wameitwa na wao wakaamka kwenda kuwakumbusha kwamba hatuchezi.
Kwa hiyo wameenda wao wenyewe,
Maana yake hao mashabiki wanaopiga vigoma wameenda kwa msukumo wao wenyewe.
hawajahamasishwa,
Lakini kubwa zaidi ni Young Africans wanasema wameitwa lakini hawajui wameitiwa nini.
Hawajui imeitwa nini.
Kwa hiyo huko ndani ndiko ambako kitakwenda kueleweka.
ndio kitajadiliwa.
Na kitu kizuri Wastara ametugusia hapo kwamba bodi ya ligi imeambiwa waandishi wa habari tukimaliza tutawaita, tuone jambo limekaaje. Kwa hiyo imekaa hivyo.